Nimeanza kwa kusema hivi katika utangulizi wangu. Nimesema umri wa ujana ni kama uwanja wa maandalizi wa hatima ya ndoto ya maisha yako. Umri wa ujana ni kama uwanja wa maandalizi wa hatima ya ndoto ya maisha yako. Na nikaongezea nikasema hivi, na ningependa kukujulisha tu kwamba ni ukweli usiopingika kuwa mafanikio ya taaluma au kujenga mchepuo wa kazi, kwa maneno mengine ya Kiingereza life career, wenye mafanikio makubwa katika maisha unategemea sana maamuzi yako ya sasa. Na nikaongezea nikasema hauwezi kujenga taaluma au utaalamu wa kazi ya maisha yako kwa muda mfupi. Unahitaji kuwa na muda wa kutosha kujijenga. Na kwa Kiingereza nilisema it takes time and a dedication to build a successful life career. It takes time. Career development is not achieved overnight. It is rather a work on progress. Something you work on throughout your professional life with no perfect and a singular path. Yaani hamna njia moja kama unataka kujijenga. Kimsoma Yusufu kwenye Biblia au kwenye hadithi zilizoko katika Qur'ani, utaona life path yake ilivyokuwa. Nimeisummarize kwenye watu wanaosoma Biblia, unaweza kusoma Mwanzo ile 37 mpaka 39, utaipata historia yote ya Yusufu. Yusufu alianza kuwa na ndoto ya maisha yake. Akaota miganda 12 inamuinamia. Akaenda kuwaeleza ndugu zake na wazazi wake, wakamkemea, wakamwambia, wewe kijana kaa chini, sisi hatuwezi kukuinamia wewe. Kwa hiyo challenge ilianza moja kwa moja kutoka nyumbani kwake. Akatoka hapo akataka kuuawa na ndugu zake. Yote hayo ni shule za maisha. Wakataka wamuue, lakini mmoja wapo akamponya akasema tumtumbukize kwenye shimo. Akatumbukizwa kwenye shimo. Baadaye kuna ndugu yake akawashawishi wenzake pia, kwa nini tuue damu ya ndugu yetu? Kwa nini tuwe na hatia ya damu ya ndugu yetu? Hebu tumuuze. Akauzwa kwa wafanyabiashara wanaoitwa wa Midian. Wale wa Midian ndio walienda kumkabidhi kwa Potiphar, akawa houseboy. Na alipokuwa houseboy akafanya kwa uaminifu ile kazi mpaka yule jemedali, yule Potiphar, akaamua kumkabidhi miradi yake yote na nyumba, kasoro mke wake asimguse. Kwa hiyo akawa anaendesha mambo yanafanikiwa, kila aliyokuwa akilishika anafanikiwa. Lakini baada ya muda kisanga kikampata, akasingiziwa kubaka, akafungwa. Alipofungwa akawa muota ndoto, akawa anaota ndoto, anatafsiria ndoto watu walioota ndoto. Baada ya kutafsiri zile ndoto, baadaye ndipo mfalme wa nyakati zile aliota ndoto. Naona ile ndoto ilimuingia sana, lakini akawa ameisahau. Alipoamka, yani ameisahau ile ndoto. Akawakusanya waganga wa kienyeji na wengine wote wamkumbushe ndoto yake na kumtafsiria. Ndipo Yusufu alipojitokeza kwa karama ambayo alikuwa amepewa na Mungu, ikampa nafasi ya kutafsiri, na ndipo alipokuwa waziri mkuu. Hiyo ndio safari. Kwa hiyo safari ya career development ina mapito mengi, ina shule nyingi. Kwa hiyo ni lazima uzikubali hizo shule.
Usifike mahali ukakatishwa tamaa na wewe ukaenda kulala ukajifunika na blanketi fofofo.